Milango kwa mchakato wa uchaguzi wa kupata wabunge wengine na rais kwa kipindi kijacho kuanza rasmi. Mheshimiwa Spika, katika kuagana na wabunge wa bunge lako tukufu ambalo nami ni sehemu yake, ninayo mengi ya kuwashukuru na ninao wengi wa kuwashukuru. Wa kwanza ni Watanzania wenzangu wote walionipa fursa hii adhimu ya kuwatumikia katika nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi wa nchi yetu. Nawashukuru kwa ushirikiano wao mkubwa kwangu, kwa serikali yangu na kwa bunge letu tukufu katika kipindi chote cha miaka 5. Nawashukuru pia kwa kutimiza wajibu wao wa kiraia wa kushiriki kwa ukamilifu katika shughuli mbalimbali za maendeleo za kuijenga nchi yetu. Natambua na kuthamini uvumilivu na uelewa wao wakati nchi yetu ilipokuwa inapita katika vipindi vigumu. Nawashukuru sana kwamba hata wakati huo Watanzania wenzangu wameniunga mkono, wameunga mkono serikali yetu na kutusaidia sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru viongozi wenzangu wakuu na watendaji wakuu wa serikali na mashirika yake. Napenda kuwatambua kwa ajili hiyo Makamu wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye pia ningependa kuchukua nafasi hii kumpongeza kwa kuteuliwa kwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Tunamtakia kila laheri ili apate ushindi mnono, aweze kuongoza Zanzibar na kuwa sehemu ya uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa pili, namshukuru Mheshimiwa Dr. Aman Abeid Karume, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nampongeza sana kwa kutimiza salama kipindi chake cha uongozi. Namtakia kila laheri katika shughuli zake atakazozifanya wakati atakapokuwa amestaafu. Pia namshukuru Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda.